Sokoni. Na habari ni hii: Benki ya Ushirika Tanzania iliyowalikeni leo ni maono ya muda mrefu ya wanaushirika kupitia chama Shirikisho la Vyama vya Ushirika nchini TFC tangu mwaka 2012 katika mkakati wa kuwa na benki ya ushirika Tanzania. Benki hii imeanzishwa kwa mashirikiano kati ya wanaushirika, makampuni, taasisi na watu binafsi. Wanaushirika wanamiliki 51% na watu binafsi wakimiliki 49% pamoja na serikali na taasisi na makampuni. Aidha, ujio wa benki mpya ya ushirika sokoni ni zao la muungano kati ya benki ya ushirika Kilimanjaro na iliyokuwa benki ya wananchi wa watu wa Tandahimba. Hali kadhalika, uanzishwaji wa benki hii ni miongoni mwa matokeo ya kimkakati ya Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe aliyedhamiria kufanya mapinduzi makubwa kupitia sekta ya ushirika kwa kuwezesha ushirika kujiendesha kibiashara kupitia benki mwamvuli wa kisekta itakayojibu changamoto za upatikanaji mitaji kilimo kwa wakulima, wajasiriamali, wanawake, vijana. Moja, kwa urahisi; pili, kwa wepesi; na tatu, kwa gharama nafuu. Maono haya pia ya Mheshimiwa Bashe yanachagiza jitihada za kimaksudi za utekelezaji wa dira na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amedhamiria kufanya kwa maksudi mapinduzi makubwa ya kilimo na kuwezesha Tanzania kulisha dunia kupitia ajenda ya 1030 na Kilimo Agricultural Master Plan ya Vision 2050. Ili kuchagiza haya yote, nitumie hii nafasi kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, kwa kushirikiana na wadau, Tume ya Maendeleo ya Ushirika chini ya uongozi mkubwa mahiri wa Dr. Benson Ndiege, serikali ya mkoa wa Kilimanjaro na Mtwara, na kwa kweli wadau wetu wa kimkakati benki ya CRDB, warajisi wasaidizi wote, vyama vya ushirika kote nchini, makampuni, watu binafsi walioamua kwa maksudi kuunganisha nguvu na jitihada. Na habari njema tunayo leo kwenu, tumeanzisha benki ya ushirika Tanzania ijulikana kama COOP Bank. Kutokana na jitihada hizi, benki hii itamilikiwa na wanaushirika kwa 51%, benki ya CRDB kwa 20%, taasisi na watu binafsi 19% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 10%. Umiliki huu jumuishi ni wa kimkakati. Moja ni kuimarisha na kuhakikisha uwepo wa utawala bora, lakini pili, kupanua mawanda mapana ya usimamizi, good governance, ili kuboresha na kuleta uendelevu kwenye sekta ya ushirika. Pamoja na haya, benki mpya inatokana na safari ambayo tulianza ya mageuzi miaka mitatu iliyopita kwa kuzibadilisha zilizokuwa benki za ushirika za kikanda kuwa benki ya taifa ya ushirika. Katika kipindi hiki tumejionea matokeo makubwa na chanya kutoka benki zilizokuwa zikipata hasara zaidi ya milioni 800. Mwaka jana tumefunga vitabu vyetu na faida kabla ya kodi ya shilingi milioni 891, ukuaji wa zaidi ya 241%. Lakini pia katika benki zilizokuwa na mtaji usiozidi bilioni 3, mwaka jana tumefunga vitabu vyetu tukiwa na fedha za wanahisa kwa maana ya equity, mtaji tuliokusanya sokoni katika kipindi cha miaka mitatu zaidi ya bilioni 27.4. Hichi ni kiwango kikubwa ukilinganisha na kiwango kinachotakiwa ili kuanzisha benki ambacho ni kiasi cha shilingi bilioni 15. So tunaanzisha benki tukiwa na mtaji karibia mara mbili ya mtaji utajika ili uwe na benki. Manake tuna nguvu, tuna resiliency, tuna uwezo wa kwenda sokoni. Ndugu wanahabari, hali kadhalika Benki imekuza kitabu chake cha mikopo kwa kiasi kikubwa. Wakati mabenki haya yanapitia hatua za mageuzi, tulianza tukiwa na vitabu vya mikopo visivyozidi milioni 500. Mwaka jana wakati tunafunga vitabu vyetu tukiwa tumetoa mikopo kwenye sekta ya ushirika, vyama vya akiba na mikopo, wajasiriamali, tumepanua mawanda ya soko letu. Benki ya ushirika sio kwa ajili ya ushirika peke yake, tumetoa mikopo kwa ajili ya wafanyakazi, vijana, bajaji, bodaboda, lakini pia kwenye korosho, kwenye kahawa Kilimanjaro na masoko yanayotanuka, na sasa hivi tunatoa mikopo kule Tabora. Tumeweza kukuza kitabu kutoka shilingi milioni 500 mwaka 2020, na mwaka jana tumefunga na kitabu cha mikopo Desemba 31 cha shilingi bilioni 15. Lakini pia huu ukuaji ni mkubwa sana, ni zaidi ya mara 5,000 ya mtaji, ya mikopo iliyokuwepo miaka mitatu iliyopita. Hata hivyo tumehakikisha kwamba mikopo yetu inakuwa bora, na kwa sababu moja ya maeneo hatarishi katika kusimamia benki ni riski ya mikopo chechefu. So hatujakuza tu mikopo katika kipindi hiki, tumehakikisha mikopo tunayokuza ni mikopo inayolipika na ni bora, na tumefunga na mikopo chechefu isiyozidi 2% mwaka jana kutoka 74% ya mwaka 2021. Benki ilipata leseni ya kupata huduma zake kitaifa tarehe 4 mwezi wa 10, na tarehe 1 Desemba tulianza rasmi shughuli zetu za kutoa huduma kama Benki ya Taifa ya Ushirika Co-op Bank hapa nchini, na kuanza huduma kwa kufungua tawi letu jipya la tatu hapa jijini Dodoma. Na niwasimamishe kwa wasalimie wale wateja wote waliokuwa wa kwanza kufungua account kwenye tawi letu la Dodoma. Tafadhali kwa kipekee, waandishi wa habari, mheshimiwa mgeni rasmi, mrajisi wetu, naomba nitambue uwepo wa wateja wetu wa Dodoma tafadhali. Wapigie makofi mengi tafadhali. Hao ni baadhi tu. Tuna wateja wengi, na katika kipindi cha mwezi mmoja ambapo tumefungua tawi la Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, tumesha raise account zisizopungua 100 na deposit ya karibia bilioni 1. Manake ni katika kipindi hiki cha mwezi mmoja na tukiwa tumefungua kimya kimya, Watanzania wameshaitikia na wako tayari kufanya biashara na benki ya ushirika.